Nataka ushughulike na Farao aliyeshikilia maisha yako. Nataka umaanishe na Roho Mtakatifu anapotusemesha vitu, manake ameona. Ili huduma yako isogee, inahitaji Farao aondoke. Wakati mwingine ni watumishi wenzako wamekuwa Farao, majirani. Wakati mwingine ni wapendwa wenzako, hata mume au mke anaweza kawa Farao, usogei. Watoto, kuna mama yangu mmoja, watoto walikuwa Farao, wamekuwa mwiba. Nataka tunapotaka kushughulika na Farao, wewe unajua ni Farao gani amezuia maisha yako. Sema asubuhi ya leo, nataka umaanishe nyinyi wa mikono, sema asubuhi ya leo, kila Farao, kila Farao anayezuia, anayezuia, anayezuia vitu vya ufalme kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, leo hii, leo hii namshughulikia huyo Farao, huyo Farao, huyo Farao, huyo Farao, huyo Farao, nashughulika naye, nashughulika naye. Ewe Farao, ewe Farao, toka, toka, toka kwenye hatima yangu, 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 toka, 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 achia, achia, achia. Pambana na huyo Farao, pambana, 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 pambana na huyo Farao, na huyo Farao, na huyo Farao, Farao, na huyo Farao, na huyo Farao, pambana, pambana, pambana. Kasirika, nataka mtu akasirike hapa, nataka mtu akasirike hapa, nataka mtu akasirike hapa, nataka akasirike hapa, nataka mtu akasirike hapa. Oh, kila Farao, kila Farao wa maisha yangu aliyezuia maisha yangu, toka, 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 toka. Omba, omba, omba. Piga, piga huyo Farao aliyeshikilia mume wako, huyo Farao aliyeshikilia mke wako, huyo Farao aliyeshikilia maisha yako. Kila Farao, kila Farao, kila Farao aliyeshikilia maisha yako, kila Farao aliyeshikilia maisha yako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Umeshikilia hiyo ndoa, umeshikilia huyo kijana asiolewe, asioe, umeshikilia uchumi wake, umeshikilia hiyo familia, umeshikilia watoto wa hii familia. Toka, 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 toka. Omba, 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 omba. Sijaona mtu anaomba hapa. Nataka watu wanaomba hapa. Maisha yako yanategemea namna unavyoongea, namna unavyotamka. Tamka, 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 tamka. Kongamano hili linapoisha lazima utoke. Naona watu wanavuka hapa, naona watu wanavuka hapa, naona watu wanavuka hapa. Oh, milango imeachiwa. Oh, baraka za Bwana zimeachiwa, baraka za Bwana zimeachiwa, baraka za Bwana zimeachiwa, baraka za Bwana zimeachiwa, baraka za Bwana zimeachiwa. Toka! Omba, omba, omba. Ni kanisa lako, una wazee wa kanisa ambao ni mafarao. Oh, ni wapendwa wenzako, wakati mwingine ni wanajumuiya wenzako, wamekuwa mafarao juu ya huduma yako. Inawezekana ni majirani, inawezekana ni ndugu zako. Oh, washughulikie.
Farao yoyote aliyeshikilia maisha yangu, Farao yoyote aliyeshikilia ndoa yangu, leo ninamwashia moto, ninamwashia moto, ninamwashia moto. Ewe nafsi ya mke wangu, ewe nafsi ya watoto wangu, na kuita ewe nafsi, na kuita ewe nafsi, mahali popote ulipokamatwa, ewe nafsi ya mume wangu, ewe nafsi ya mume wangu, viti vina enzi, viti vya enzi, viti vya enzi, viti vya enzi. Oh, omba, acha kushangaa, omba, acha kushangaa, omba. Naona mwanamke mmoja anatoka hapa, naona mwanaume mmoja anatoka. Oh, kwenye hilo pito ulilopita, kwenye hilo pito ulilopita, kwenye hilo pito ulilopita, kwenye hilo pito. Oh, pokea upako, pokea upako wa kuvuka, pokea upako wa kutoka hapa, pokea upako kwenye ndoa yako, kwa mume wako, kwa watoto wako. Pokea, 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 pokea. Nguvu za Mungu zimeshuka hapa. Oh, walio tayari kuingia kwenye kisima, oh, cha nguvu za Mungu, oh, jiachie mbele za Bwana. Nguvu za Mungu zimeshuka hapa, upako umeshuka. Pokea, pokea, pokea kuvuka hapa kwenye ndoa yako, pokea kuvuka kwenye ndoa yako, pokea kuvuka kwenye ndoa yako, pokea kuvuka. Rapa papa, rapa papa, rapa papa, rapa papa, rapa papa, rapa papa. Oh, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Ripa papa, ripa papa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, rapapa, pokea sifa, rapapa, pokea sifa. Omba, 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 acha kuzubaa, omba, omba juu ya ndoa yako, mahusiano yako kati ya mke wako na wewe, kati ya wewe na mume wako. Omba mahusiano kati yako na watoto wako. Omba mahusiano kati ya huduma yako na yule aliyekuita. Rapapapa, rapapapa, iwe ni karama yako omba, iwe ni huduma yako omba. Rapapa, rapapa, lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke, wapende wasipende, lazima utoke. Ndiyo Bwana. Oh, ninatoka mimi na mke wangu, ninatoka naye, ninatoka na watoto wangu, ninatoka na uchumi wangu, ninatoka na nyumba zangu, ninatoka na magari yangu. Shetani, shetani achia, Farao achia uchumi wangu, achia watoto wangu, tunatoka leo. Karabasaka, rabasaka, karabasaka, rabasaka, karabasaka, rabasaka, karabasaka, rabasaka. Oh, yatosha kuonewa, yatosha kuonewa, yatosha kudharauliwa. Nasikia tutoe sadaka, nasikia tutoe sadaka ili kuvuka hapo. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Karabashaka, rabashaka, shika sadaka yako. Ninaona watu wanafunguka, naona watu wanafunguka. Shika sadaka yako, shika sadaka yako nzuri. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Hebu tamka maneno haya. Tamani usimame, simama, simama. Mwingine anafikiri kwamba ninatoa sadaka, itakuwaje kurudi? Mungu anajua utarudije, lakini lazima uvuke hapo, lazima uvuke hapo, lazima uvuke hapo. Sema kama wao, Sema kama wao wakina Farao waliachilia sadaka, nami ninaachilia sadaka. Kama wakina Farao waliachilia maneno, nami ninalo neno kwa Bwana, nalo ninalo neno kwa Bwana. Kama wakina Farao waliachilia damu, naachilia damu ya Yesu. Napindua chochote kile kilicho kinyume. Kama walitoa sadaka, nami ninatoa sadaka. Kama waliachilia damu, iko damu ya Yesu. Kama waliachilia maneno, nami natamka liko neno la Bwana. Lazima mimi na familia yangu tutoke. Ninatoka leo, mimi na familia yangu ninatoka leo na uchumi wangu, ninatoka leo na huduma yangu, ninatoka leo na vitu vyangu ambavyo ni haki yangu. Ewe Farao uliyeshikilia maisha yangu, ewe Farao uliyeshikilia maisha yangu, leo hii toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo unatoka, achia, napangua, napangua hizo ajenda, nazipangua, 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 pangua, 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 pangua. Pangua, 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 pangua. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaharibu kila madhabahu ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia neema ya Bwana juu ya kila mmoja wetu, achilia mkono wako ya Bwana ulio hodari juu ya kila mmoja wetu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana usinipite, mwambie Bwana usinipungukie, maana natamani kuvuka kwenda viwango vingine. Hivi ni viwango vingine, hivi ni viwango vingine. Natoka viwango nilivyo navyo, natoka viwango ambavyo vimekuwa chini, nataka kuinuliwa tena katika jina la Yesu. Hii sadaka ambayo nimeishika mkononi ikanivusha hatua kwenda hatua nyingine. Kama walitoa ng'ombe, kama walitoa mbuzi, lakini asubuhi ya leo ninayo sadaka mkononi, ninayo sadaka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu inayonena mema ikanene mema juu ya mtu, familia yangu, ikanene mema juu ya sadaka ambayo nitaitoa asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usinyamaze, usinyamaze. Liko jambo ambalo Bwana anakwenda kutenda kwa ajili yako, liko jambo ambalo Bwana anakwenda kugeuza katika jina la Yesu. Hili kongamano litakuwa la tofauti katika maisha yako, hili kongamano litakuwa la kuinuliwa kwako. Katika kongamano hilo hutatoka kama ulivyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, sitatoka kama nilivyo, sitatoka kama nilivyo. Nimeacha kazi zangu, nimeacha mipango yangu, nimeacha ndoa yangu, nimeacha kitanda kizuri. E Bwana, nisitoke kama nilivyo. Nimeingia nikiwa mtupu, nataka nitoke na viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, usiniache. E Bwana, usinipungukie. Kama nilipungukia jana, leo Bwana kama uniinue sasa. Eya mama, eya dolobotaka lakashataka lenderebokoyama eya nalabakoya. Kama ni kunena neno katika roho roboshaka eya ndoroboshete kanderebo rapasa lendereboko eya mama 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 rakashaka romoseterebo rakasheterebo landerebo rakashataka rononomo eya mama mama mama, katika jina la Yesu. Inua sadaka yako juu, inua sadaka yako juu, kuonyesha dalili kwamba sadaka yako ipate kibali mbele za Bwana. Toa sadaka inayogusa moyo wa Bwana katika jina la Yesu. Hii mikono iliyoinuliwa Bwana inaashiria ya kwamba hawa watu ni washindi, wanakushinda shetani na kazi zako zote, wanashinda e Bwana, wanashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Nashinda na zaidi ya kushinda. Mikono isiyo Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Asubuhi ya leo tunamtolea Bwana sadaka iliyo nzuri. Oh, namosata eriamosita rokoshata papa horia masata karabo rekesheterebo koria masata remesetereko shapapa heria nana mama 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 oria mama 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 rekeshete hori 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 riposa rakashata romo sayemo repese katika jina la Yesu. Pokea, pokea neema ya Bwana iwe juu yako, mkono wa Bwana usikupungukie katika jina la Yesu Kristo. Sadaka yako ikapata kibali, sadaka yako ikalete vilivyo vingi, sadaka yako ikalipiza kisasi juu ya adui aliyetoa sadaka juu yako na kunena maneno mabaya. Hiyo sadaka uliyoinua, hiyo sadaka uliyoinua ikanene mema juu ya maisha yako, ikanene mema Bwana juu ya maisha yako, ndoa yako, familia yako, kazi zako. Bwana, hiyo sadaka ikanene mema katika jina la Yesu. Yes. Amen. Ongeza makofi na vigelegele.
Njoo toe sadaka haraka haraka. Njoo toe sadaka yako. Kuna vitu vimefanyika hapa. Kuna vitu vimefanyika. Kuna vitu vimefanyika. Kuna vitu vimefanyika. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama. Oh, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Kama umebarikiwa mpigie Yesu makofi. Amen. Amen. Na ninakwambia kaa kwenye mkao wa kupokea, visima vimeshatibuka. Narudia tena, kaa kwenye mkao wa kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwani kwa sababu kisima kimetibuka. Mimi mwenzako kisima kikitibuka huwa sijifungi, naingia mzima mzima. Jana nimewaambia kaburi lile lile kuna watu walimuona Yesu. Tunaweza tukawepo wote kwenye kongamano. Utofauti wa mimi na wewe ni namna ambavyo umejiachieje mbele za Bwana. Kwa hiyo vile utakavyojiachia ndio utapokea. Amen. Kuna wengine hapa wataanza kujibiwa hata kabla ya kongamano halijaisha. Haleluya. Kuna vitu ninaona vinafunguka kwa watu. Kwa hiyo kaa kwenye mkao. Ukisikia kuomba, omba. Muda ule wa mapumziko wakati mwingine usitumie muda mwingi sana wa kuongea. Ukisikia hata vile, chukua hata Biblia yako usome. Amen. Kwa hiyo nakuomba sana na kusihi kwamba tuendelee kushikamana. Kabla hatujaruhusu watumishi wa Mungu watupe utaratibu na matangazo mengine, tuko na watumishi kutoka Singida wameingia, yani nafikiri kwamba wamesafiri usiku kucha. Kama ni kulala basi ni lisali moja. Wangapi wanakumbuka kongamano lile la Singida tulikokuwa? Amen. Ile kongamano limezaa watumishi ndani ya lile kongamano, na wao wamekuja. Unapopanda kitu kwa watu na wao wamekuja. Hebu msimame, msimame. Amen. Wapigie makofi, wapigie makofi. Amen. Tulitakiwa kuwa na watu 6 kutoka kule mahali. Kwa waliopata neema ni wawili. Haleluya. Tutakiwa kuwa na Elisante na yule katibu wa CCM pia tulitakiwa kuwa naye. Waliopata neema ni hawa. Hebu wapigie makofi. Amen. Karibuni sana.
Jenga ufalme wa Mungu. Amen. Naomba mkae. Bwana asifiwe. Nafikiri watakupa dakika chache mratibu wetu wa kongamano. Naomba tuzingatie yale maelekezo yake. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye kipindi kingine cha pili. Lakini wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, unatamani kutoa sadaka yako sawa sawa na hili somo, ziko namba zinapita kwenye skrini yako hapo, na Mungu atakutendea mema. Mungu akubariki sana. Karibu sana mratibu. Makofi mengi kwa ajili ya mratibu wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila siku namuona Bwana. Jana nimemwona Bwana na leo nazidi kumuona Bwana. Toka asubuhi morning glory na muda huu.
Samahani, tulikuwa tumemsahau Komando kaka kutoka Mbeya. Yuko wapi mtumishi wa Bwana? Kaka Shukrani. Amen. Amen. Makofi mengi. Amen. Na kuna mwingine tumemsahau katibu. Amen. Jamani, amependeza hajapendeza kaka Shukrani? Amen. Na nikuombe mwana kongamano, hatutakuruhusu ukae hapa bila kuvaa beji. Narudia tena, unaweza ukakosa chakula au chai kwa sababu ya kukosa tu beji. Naomba uwe na hiyo beji. Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Basi Mungu akubariki.
Asante sana. Bwana asifiwe. Tuko nje ya muda. Haleluya. Lakini nina mambo mawili ya kukaza kabla tujaenda kwenye chai. Wana maombi wote, wachungaji wote, niwaombe radhi kwamba pamoja na tuko nje ya muda, lakini kamera wetu ambaye tunaye hapa alipata shida. Yaani ingewapendeza kama watu wote mtasimama kwa ajili ya maombi kwa ajili yake tu. Ana shida moja, alinunua mbuzi zake, lakini zile mbuzi zote zimeibiwa na zimeibiwa tukiwa naye hapa kwenye kongamano. Haleluya. Kamera yangu apungie mikono, najua una huzuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni jasiri, hajaacha hata hiyo kutufanyia hiyo huduma. Kwa hiyo naomba hivi, kabla ya kwenda kwenye chai, tutagawana dakika 7 7. Naomba zile dakika 7 aje hapa mbele. Omba utakavyoomba, watakaobandika mikono wako watumishi. Karibu mtumishi, pita hapa mbele. Kaa. Watumishi, naomba tusimame. Simama kwa ajili ya kuomba. Simama kwa ajili ya kuomba. Zikarudi mbuzi zake. Mbuzi zake zikarudi. Kwa sababu tumeshamuondoa yule Farao ambaye ameshikilia, ameona wivu kwa ajili ya kongamano. Hivyo ni vita. Kwa hiyo omba unavyoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya kamera wetu. Baba, unajua jinsi gani amepata shida. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu yako. Baba, ninakuja mbele zako. Tazama kamera wetu amepata matatizo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana alipata shida Bwana. Zile mbuzi ambazo zimeibiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba, ninakusihi, damu yako ya thamani, damu yako inena mema, zile mbuzi zikarudi sasa, ile mifugo yake ikarudi. Najua hivyo ni vita katika kongamano hili. Sasa yule Farao aliyeshikilia mbuzi zake na yule kijana ambaye anapiga simu, Baba, ninakuomba, ninakusihi. Baba, ninakuomba, ninakusihi, zikarudi sasa zile mbuzi, zikarudi ile mifugo yake na vingine vyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, kwa sababu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu Baba, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe sasa, aliyeiba akarudishe, aliyeiba akarudishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante.
Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Basi utakwenda kupokea, tunaamini zitakwenda kurudi. Watumishi, Mungu awabariki sana. Ninaomba sasa, kwa sababu tumepunguza dakika, kipindi cha pili kilikuwa kianze, naomba tuende kwenye chai dakika, hebu chukua tu dakika 5. Ikiwezekana kama huwezi kunywa basi acha, alafu matangazo mengine tutaonana baadaye. Wale wageni naomba muone katibu wetu. Katibu, naomba usimame, punga mkono. Jamani, hii ni muhimu kuvaa, haijalishi ukoje, ni muhimu kuvaa. Haleluya, haleluya. Naomba tushukuru kwa ajili ya chai. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu hai, ninakushukuru kwa ajili ya kinywaji ambacho tunakwenda kula. Baba, tunavitakasa na kuvibariki, maana vyote vinatoka kwenye mikono yako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.